Hi, do you see me? Anyway, hi my beautiful people, saseni. My name is Sharine and welcome back to my channel. Please thank you. 20 subscriber. Ai, haki sio mchezo. Thank you guys. It means a lot. Thank you for 20 subscribers. Asanteni, mbarikiwe. Na sasa karibuni tusemezane, tusonge pamoja. Kama vile nimesema, like I said before, my name is Sharine. Leo nataka nifanye tu ka video tu ka mistake zenye nimefanya huku. Mistake tano tu, sio mingi, zile nini original. Unajua kuna ka mistake kadogo na zile original. Sasa mistake ya kwanza yenye nilifanyanga ilikuwa siku ya Ramadhan. Ilikuwa siku ya Ramadhan. Hiyo siku mimi sijui hata tunasikia kama mwenda wazimu. Mimi Waiguru akaniuliza, akaniambia jibi sufra. Mimi sikuwa najua sufra ni nini. Sufra ni karatasi yenye huwa wanatandika. Sasa ndo wawekelee food wakule. Sasa Waiguru akaniambia jibi sufra umoya. Mimi nilikuwa najua maji. Sasa mimi nikusikia sufra na moya, ai, nikajua hii ni maji na sufuria. Nilikuwa mgeni tu, sikuwa nimezoea. Sasa mimi nikachukua maji na sufuria nikaweka, nikapeleka. Akaniambia jibi ina milaga. Mimi sikuwa najua milaga au milaga. Sasa mimi nikaleta maji na nikaweka, nikaenda sufuria na maji, nikaenda nikamwagia kwa carpet na nikachukua brush. Sasa nikaanza fanya nini? Mtoto wenyewe akaanza kusugua brush nini hizi macarpet zao. Nimemwaga maji na sufuria hiyo sufuria, na nimechukua brush na omo, nimeanza kusugua hiyo nini, nimeanza kuosha carpet. Guy, Waiguru akakuja, watoto wake wako sasa, watoto wake walikuwa wafike sasa ndo wakule. Waiguru walikuja, nikaona amefanya hivi. Alikuwa karibu kunimeza. Hey, mimi nimemwagilia maji sasa. Kaya ni uenda wazimu ni kitu kingine mbaya sana. Nikaona tu amekunja hivi mkono hivi, unajua sasa alikuwa amefunga, sasa hakuna kenye hawezi ongea. Alijaribu kuongea lakini hakuweza kuongea. Finally watoto walikuja wakakulia kwa room, najua kule room ni mingi, room nyingine, na mimi nikachukua carpet nikaosha. Ilibidi tu nioshe kwa jikoni. Mistake nyingine ya pili yenye nilifanya, hizi manini makanzu zenye mahijabu za wazee zenye huwa wanajifunga wazee wanaume. Sasa mimi nikachukua kuenda kupiga pasi. Sasa nikaikunjuanisha. Eko gekojora ni kukua kuchukua. Oh my God, nikaikunjua. Sikuwa najua ati inapigangwa ikiwa kama tu hivyo sambusa wenye inakuanga imekaa hivi triangle. Sasa mimi nilienda nikaikunjua na nikaipiga pasi. Hu, hu, hu. Ile makelele Waititu alikuwa ametukana na huku marumi sijui menyenyenye. Akaongea akaongea, lakini mwisho mwisho akanyamaza na nini akaipeleka kwenye huwa zinaenda kutengenezwa huko hivyo. Sikienda ikatengenezwa, nikaambiwa hii huwa inapigwa pasi hivi. Unajua shida yao huwa waambii mtu. Sasa mimi nimekuja nimeambiwa piga pasi, hujaambiwa utapiga pasi aje? Sasa utaipiga aje? Si unaitandika tu unainyorosa salama. Anyway, mistake ya tatu ingine nilifanyanga, kufua nguo za mtoto na Clorox. Mwadhani mimi mtoto, mi niliambiwa nguo huna shoya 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 Clorox. Niambiwa hivyo niwe nikiweka Clorox kidogo kidogo. Sasa mi na akili zangu tano sikujua, lakini alikuwa amesema sijui ni za white ama sijui kama alikuwa ameniambia tu ni za white.
Mi na akili zangu tano nilichukua nguo za mtoto nikaenda nikaweka, then nikamwagilia Clorox nikafua. Alikuwa anasikia kama ataweza nimeza hivi anizae. Akakuja finally akaona nguo za mtoto. Na imagine sikustuka. Unajua sasa mimi nimezifua alafu huu huoni imechange kara huu utaona senye itakauka. We kwenda kuchukua nguo za mtoto mimi nilishangaa, hata mimi nilishangaa, nilibaki mdomo wazi. Lakini ikakuwa haidhuru, sasa nitafanya nini, imesha nini, zimesha change. Alikuwa anasikia kama crazy. Yani alikuwa angenimeza niteremke anizae ya pili. Mistake ya nne yenye nilifanya, lakini hii ilikuwa tu siku ya Ramadhan. Ama I think ilikuwa siku ya Ramadhan. Mimi Sharin wakaniita, wakaniambia Chiri, walikuwa wamekula, wamebakisha masambusa. Sasa akaniambia hot sambusa freezer. Freezer. Freezer ni nini? Si freezer ni hiyo nini ya nini food zisiharibike hata zikimaliza miezi ngapi. Mimi nikachukua sambusa na nikaenda nikaweka kwa freezer. Hakusema fridge, alisema freezer juu kizungu moshi kirahina. Kizungu huku ni shida. Mimi nikaeka huko kwa freezer sambusa. Na hizo sambusa zinatakikana zikuliwe masaa zingine. Unajua kazi yao ni kukula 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 senye wamefunga. Sasa mi nimeweka sambusa nimeenda kulala. Sasa hao mi nakuja kuulizwa sambusa, mi nawaambia niweka kwa freezer. Ati hii ya majununa. Sasa waliniita mwenda wazimu. Juu wanafaa wazikule na mimi nishaziweka kwa freezer. Lakini si hata wangetoa na waziweke kwa nini kwa microwave na wazi. Lakini shida tu ni makelele ndo wanakuwa nayo mingi. Haidhuru. Mistake ya tano yenye ni original, hiyo yenye ilinistuanga hadi sijui hata saa hii nakaanga tu na wasiwasi. Hawa watu huwa wanaweka maji, wanaweka sabuni mingi kwa maji ya vyombo na Clorox inamwagiliwa mingi sana. Sasa mimi naenda kushika nini blender. Kushika blender mimi ikaslide. Ikaanguka kwa sink. Hiyo kitu ilinishtua karibu mara, sijui hata mara yangu ilisimama. Hiyo kitu ilinishtua mi hata Clorox kufua nguo hata zikunishtuanga kama kuvunja blender. Wo hu hu. Maji naona nje. We, mimi hata sijui kama nitakatwa mshahara siku yangu ya mwisho. By the way, hiyo kitu ilinishtuanga pia mimi. Kulukulu alipigaga makelele. Alipiganga makelele. He, hata kama hiyo blender ya pia mimi hata kama he mimi ilinishtuanga. Hu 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 hu. Sijaishtuka kama hiyo siku ya blender. Hata kupiga nguo, kupiga hijabu ya wanaume pasi kama nimeitandiwanisha hiyo ikunistuanga kama kupashua blender. Okay? Guys. Na tu mistake tu tudogo tudogo twa kuvunja glass, sijui nyenye nyenye, hizo tu tudogo tudogo, lakini hizo nini za kwanza kwanza hii zilikuwa hizo ni hizo tano ni zenye zimekuwa moto moto huku karibu mezwe. Anyway guys, thank you for watching my video. Please, please subscribe. Hey, anyway, 20 subscriber, thank you guys, it means a lot. Hey, thank you. I'm humble, I'm humble. Barikiweni sana. God bless you. Bye bye. See you next time.